Mpira bongo haukui.
Mmoja mmoja, si mnataka mzungumze msikike? Mkipiga kelele hatupati kitu. Nataka mmoja kwa mwingine anazungumza, unaelewa? Tunaanza na huyu hapa. Tatizo ni nini?
Mpira bongo haukui. Tatizo ni moja. Refa amechezea mpira ambao sio, anapigwa Inonga uwanjani mateke, lakini refa anatoa kadi ya njano, mtu anapigwa mateke. Eh?
Haya.
Huo sio mpira bro, sikufichi.
Kwa hiyo
Paulo Mengi anabeba, mtu anaanguka.
Yaani refa ndio ametuua, refa akatuua.
Ametua refa.
Kwa ile rafu ya Nonga ilikuwa ni kadi nyekundu, alipigwa Nonga ilikuwa kadi nyekundu, lakini hamna.
Sio mpira bongo, hatutoki, hatutoki. Hatutoki.
lakini inaonekana vipi kuhusiana na yule mzungu dakika ambazo amepewa? Hili nalo inaweza kuwa tatizo la wenyewe kupoteza mechi hii.
Mzungu sio tatizo.
Hapana, mzungu sio tatizo.
Mzungu sio tatizo gani?
Mzungu sio tatizo kabisa.
Mzungu hapa mapema
Watu, yani mzungu sio tatizo kabisa mzungu. Refa ndio ametuua mpira.
Refa karibu mpira
Wewe una sababu zilizo kusema uamini ni refa, kwa sababu refa amecheza mpira kulingana sababu zipi?
Niamini, vifaulo akianguka mchezaji wa Yanga anatoa faulo. Umesema Simba anapeta. Simba anapeta. Anapigwa mchezaji wangu mimi Inonga kapigwa uwanjani, ametoa kadi ya njano.
Okay. Okay, naomba tuzungumze hili.
Umesema mateke uwanjani yapo.
Nisikilize. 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 Hii sio mara ya kwanza nyinyi kupoteza mechi dhidi ya Yanga.
Acheni kabisa hizo.
Mmekuwa mkipoteza mechi, mmekuwa mkipoteza mechi kila msimu.
Sio mara ya kwanza. Sikia.
Mmenielewa? Mara mwisho nyinyi kuwafunga Yanga ni kipindi kirefu.
Nisikilize, nikwambie bro, ngoja nikufafanulie.
Sababu ni nini? Mimi nataka tuzungumze, usimwekee refa sana.
Simba unstoppable. Hatuongi sisi, tulishaacha hizo zama za kuonga. Umesoma marefa wengi wanaingia wameshapewa mpunga. Wanapewa mpunga. Ndio maana sisi hapa hatutoi hela, tulishakataa.
Wewe okay, tuzungumze kwako wewe. Wewe sababu unaona ni nini?
Sababu ni refa, yani sababu refa anapendelea upande mmoja.
Wewe unaona ni sababu, hakuna sababu nyingine ya ufundi kwa sababu magoli yote mmefungwa ni kama mlikuwa backline yenu ilikuwa imejisahau. Goli la pili Mayele amefunga, mlikuwa mnadhani ni offside na wakati alikuwa sio offside. Hapa refa tatizo lake linakuwa wapi?
Shida ni refa amependelea mpaka tukatoa kwenye mchezo.
Kawatoa mchezoni wachezaji mchezoni.
Ni refa ametoa mchezoni wachezaji, Simba ametoa wachezaji.
Hapo ndo sababu kawatoa wachezaji mchezoni.
Refa ndo amependa.
Sio ya nini yote.
Imagine refa walivyofunga goli la pili.
Wachezaji wa Simba wametoka mchezoni.
Walivyofunga goli la pili refa akatulia. Akawa anaona zao na zetu. Lakini kipindi bado tunaendelea kipindi cha kwanza akawa anaona zao peke yao.
Kwa hiyo unataka kuniambia refa ndo sababu ya nyinyi kupoteza mechi?
Refa ndo amekula mchongo.
Okay, mzee njoo tuzungumze. Mzee njoo tuzungumze. Tuzungumze. Nisikize.
Sababu mimi naiona Simba kupoteza kwa sababu ya refa akawatoa mchezoni, lakini kipindi cha kwanza sisi tulivyoshinda goli la kwanza tulikuwa tunacheza mpira vizuri. Tulikuwa tunacheza mpira vizuri. Sasa idara yote tumekamilika.
Dakika ambazo amepewa yule jamaa mzungu kuzicheza.
Ndio.
Nyie kwenu kama mashabiki wa Simba, mnaona kuna tatizo lote katika kutoka?
Yule haina sababu yote, mzungu bado anajua. Kwa sababu gani? Mzungu pale anacheza namba 9. Namba 9 anatakiwa pale mpira atafutiwe aletewe pale. Kwa nafasi kama zikosekana, sio kuweza kumlaumu mzungu. Mzungu bado ni mchezaji na bado tunamwamini wana Simba.
Okay, tuzungumzie nyie mmekuwa mnapoteza mechi sana dhidi ya Yanga. Umenielewa? Mechi msimu uliopita mlifungwa hapa hapa na mechi nyingine kwenye ligi, kwa mfano kwenye ligi msimu uliopita hamjapoteza mechi, hamjashinda mechi. Tatizo ni nini?
Hiyo kwa sababu tunakuambia wana Simba, refa aliwatoa wachezaji mchezoni.
Baada ya Simba kufungwa, refa akaanza kuchezesha mpira vizuri.
Kwa hiyo lakini kwa kiwango Yanga hawatuwezi. Yanga hawatuwezi. Yanga sisi Simba.
Okay, tumalize kwa hili. Tunamaliza kwa hili. Tunamaliza hapa.
Naitwa Justin Nicolaus, ni mshabiki wa Simba. Refa kawatoa wachezaji mchezoni, unasikia? Ilifikia mahali wachezaji wetu, tulia, imefikia time wachezaji wetu akigusa muda wa kukaba anaogopa kwamba akimgusa mchezaji wa Yanga tu filimbi. Sisi tukifanyiwa hamna. Angalia ile penalty, tumenyima penalty ya Chama pale. Refa wa mchongo. Yani Simba kafelishwa na refa tu.
Refa katuua sana.
Refa mchongo.
Okay, ukiachana na sababu ya refa, inaonekana kikosi chenu nyinyi kimefungwa kutokana na madhaifu madogo madogo. Kwa mfano nafasi alipoingia Morrison pale, kuna vitu vinaonekana kwenye backline yenu walikuwa wanamwangalia kwa kutomea. Unahisi kwamba Morrison ni sababu yenyewe kupoteza mechi?
Hapana. Morrison hajafanya lolote. Kama umeangalia mpira wa Morrison, hana lolote. Tayari kipindi cha pili wachezaji wa Simba waishatoka mchezoni. Wachezaji wa Simba waishatoka mchezoni tayari. Refa kashawaharibu. Morrison kafanya nini? Hamna alichokifanya chochote kile.
Na baada ya wanasimba, baada ya kufungwa goli moja wanasimba, kwa nini refa alianza kuchezesha vizuri baada ya Simba kufungwa? Akaanza kwenda wakina, wakati kipindi cha kwanza alikuwa anaipendelea Yanga. Mtu Sako kakanyagwa mara kibao, refa hajapuliza. Chama kakanyagwa, refa hajapuliza. Lakini baada ya Simba kufungwa, refa akaanza kucheza vizuri. Kwa nini? Refa wa mchongo. Lakini wachezaji wetu wanacheza vizuri, tunawapenda, tunawaamini.
Basi haina noma.
Lakini refa wa mchongo.